Kumbusha nikumbushe kuhusu kesho, nami nitawakumbusha wakubwa kwa wadogo, nyumba kubwa nyumba ndogo, wakubumbwa na vigogo, wote tunakumbwa, tega sikio kidogo. Kidoa chekundu au cheupe kwenye kinywa, uvimbe na matundu kwenye kinywa kama kupe, damu mara kwa mara kwenye fizi, si ndio dalili? Tulia nikupe saratani ya kinywa nikukumbushe. Tumbo kujaa gesi, kuhisi umevimbiwa, amani na uhuru kuibiwa, kichefuchefu kutapika, kupata kiungulia, haja yenye damu au nyeusi kama mkaa fahamu. Inuka ulipokaa, saratani ya tumbo, kwenye tumbo inatambaa, maji kupwa maji kujaa, leo iko kushoto kesho koda, saratani ya kongosho hadi kibosho inakaa, maumivu ya tumbo la juu wa unaita chembe moyo, macho ya njano, kichefuchefu, kutapika, haja kubwa kwa na rangi ya choka au kijivu kabisa. Sasa wanabipu wanakata, wananipandisha wazimu mpaka nahisi medata, huku nakusanya data, nini chanzo saratani ya matiti? Nahisi utandawazi uliokaa kwa kiti, unatuachia kidonda kwenye titi, chuchu na damu mitoki kwa pani yenye maumivu makali, ngozi ya titi mwonekano wa ganda la chungwa lenye vidotidoti. Navaa koti napiga hodi, mlango wa kizazi, mlango wa dunia uloleta hichi kizazi, naona unapigwa kitanzi. Hedhi zaidi ya mara moja, kuumwa na nyonga kama gari limegongana kitonga, majimaji ukeni yenye harufu kali, kutokwa na damu baada ya kujamiana. Hizo dalili za saratani ya mlango wa kizazi tunaambiana. Yeah. Hii ni kutoka TheJinnaz platform, na sio kila dalili inamaanisha kuwa ni saratani. Lazima tujijengee utaratibu wa kucheki afya mara kwa mara, kwani afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. Cha msingi ni kuwahi mapema, saratani inatibika.